Ametuonyesha kwamba bado zile burudani upande wa taarabu mama yetu anaendelea kutuonyesha. Watu wa Tegeta bwana wameamka leo.
Nashukuru mmefurahi kwanza alivyokuwa na vibe, nimefurahi sana. Unajua kazi zetu hizi ukipata watu wakiwa na wana mwamko ndio inakupa nguvu. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Sawa, naona leo umewapigia playlist fulani hivi ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa pembeni hivi na kusikiliza. Nilikuwa na enjoy sana. Nataka nipate comment yako. Ilikuwepo hiyo toka ukitoka nyumbani kwamba leo nitaenda kugusa na vitu vya Diamond Platnumz, au ukasema ngoja kwanza niwaonyeshe watu wa Tegeta nione nao wana vibe na mtoto wangu?
Huwa natazama wapenzi wako katika mudi gani. Ukiwaona wapenzi wako kwenye mudi gani unatia vichombezo vinavyowafurahisha. Ukiona wamefurahi basi okay. Na unafurahi zaidi.
Sawa, nataka nikuulize hili swali kwa sababu niliuliza pia wiki iliyopita kulikuwa na taarabu hapa ilikuja. Sasa hivi taarabu imeinuka sana na tumeona baadhi ya wasanii wengi wamekutumia kwenye nyimbo zao wa Bongo Flava na umekuwa ukifanya vizuri. Tumeona Aslay pia, tumeona ulishafanya kazi na Diamond. Muziki wa taarabu sasa hivi umerudi kwa kasi sana. Kuna nafasi gani ambayo unaona muziki wa taarabu sasa umeshachukua nafasi yake?
Umerudi kwa kasi, lakini wanatakiwa wasanii wajitahidi kwa sababu ukichunguza vikundi vingi vya taarabu vinapiga nyimbo zetu sisi tulikuwa tushaziimba. Hawatengenezi nyimbo zao, alafu pia hawajitahidi kupata mastaa wapya.
Nyimbo zao.
Tumekuwa sisi wazee wa zamani ndio bado tu. Kwa hiyo wanatakiwa wajitahidi watengeneze wa mastaa wapya. Sisi muda unaisha utea tunapumzika ili waje wengine. Kwa hiyo wanataka wazalishe mastaa wapya kwa nguvu sana kama wenzetu wa Bongo Flava. Hicho ndio kilichobakia cha muhimu zaidi. Sasa kuna vitu vinatuangusha vya kupiga kiingilio bia kwenye mabaa hivi na wanaimba nyimbo za bendi nyingine nyingine mbalimbali, hizi ndio kinatuangusha, kinaturudisha nyuma.
Na kitu naiweka mkazo pia, serikali sasa hivi tumeona imeweza kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye sanaa. Ukizingatia mawaziri vijana kina Mwana FA wamewekeza nguvu kubwa sana. Mama hapo amezungumza pia kuwashauri wasanii wenzio kwamba wajitahidi kuwa na vitu vipya, waje wasanii wapya. Unahisi wapi ambapo pameteleza zaidi?
Maanake sasa hivi ninavyokuambia kuna mpaka mikopo ya wasanii. Tunapata mikopo kuanzia milioni 30, 50, ukiwa uwezo wako mdogo mpaka 15 unapata mikopo. Sasa wakope mikopo, waingie studio kwa pesa zao, watengeneze nyimbo zao. Maanake ile kumtafuta mtu kama huwezi kutunga ukamlipa, ukaingia studio ukatafuta wapigaji ukawalipa, nyimbo ikawa yako, ukawa unapiga nyimbo zako, ile inakuingizia nafasi zaidi, kwa sababu hata kwenye matamasha makubwa makubwa unaalikwa. Kama unatuona sisi tunapanda kwenye majukwaa makubwa makubwa na wasanii wengine, sababu tuna nyimbo zetu na tumeshajenga majina yetu. Kwa hiyo nawaomba wasanii wa taarabu wajenge na wao majina yao, wawe na nyimbo zao, wajenge majina yao ili wapate hizi chance na wao.
Kwani umekuja lini? Alinifanyizia, nimezaliwa mjini. Wewe unaulizia, kwani umekuja lini? Nimeona chavutia, shoga kutake nani? Kipi unachovutia? Shoga kutake nani? Bwana ulodatia, si hadhi yako katuni. Kama unagombania, si hadhi yako katuni. Kama kunifatilia na mume wangu ndani, wewe koma, koma kunifatilia na bwanangu ndani. Nadhani unamjua pesa mboye mji wengi wakubali, amewapiga na chini. Nadhani unamjua pesa mboye mji wewe wakubali, amekupiga na chini. Najua jiji bisho, nimezaliwa ushauri. Najua jiji bisho, Kariakoo nimelelewa. Najua jiji bisho, Dar wananielewa.
Bwana wa maana na ilongo la jiti utahangaika sana, inakuwa mishosi upate bwana wa maana na ilongo la jiti utahangaika sana, upendezi kwa taiti atakutoa mapana, upendezi kwa taiti atakutoa mapana, nani atakudhibiti shosti salaona, nani atakudhibiti shosti salaona. Unaniona, unaona niko fiti, najulikana kimwana. Unaniona, unaona niko fiti, najulikana kimwana. Mtoto wa mtu joti, natinga pamba zamani, mavazi yanipiti, nikipita na tizama. Mtoto wa mtu joti, natinga pamba zamani, mavazi yanipiti, nikipita na tizama. Nimejua jiji bisho, mimi bondia dia. Tena nalijua jiji bisho, nchi zote nishaogelea. Analijua jiji bisho, watu wote wananielewa.
Bongo Trendy TV.